Mambo vipi mtazamaji wa Malenga Wetu TV? Leo nipo katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Mwalimu Nyerere kuhudhuria hafla ya ugawaji wa tuzo za vijana wenye mchango katika Uislamu. Nipo hapa nitakuletea hafla hii mwanzo mpaka mwisho, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hivyo usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Karibu sana. Karibu sana. Naitwa Navigator Chinduli. Hapa ni nje kama unavyoweza kuona, mambo yameanza kutaraddad, ukumbi umeanza kupendeza. Tutakuwepo hapa kushuhudia hafla hii ya ugawaji wa tuzo za kitaifa za TAMEYA, Tanzania Muslim Emerging Youth Award, kwa vijana wa Kiislamu ambao wanafanya vizuri katika jamii. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Naitwa Navigator Chinduli na hii ni Malenga Wetu. Nitakuwa nanyi mpaka mwisho wa hafla hii. Nitakuwa live, nitakuwekea link hapo baadaye uweze kuangalia. Huu ni ukumbi wa kimataifa kabisa. Unaweza ukauona. Unaopatikana hapa Dar es Salaam. Leo tutashuhudia vijana wa Kiislamu ambao wamekuwa na mchango mkubwa sana katika jamii kama vile Omar Bajun na wengineo wengi ambao kwa bahati leo wanaweza wakatunukiwa tuzo ya kutambuliwa kwa mchango wao mkubwa katika jamii hasa ya vijana wa Kiislamu. Kwa hivyo cha msingi usisite tu kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kama nilivyokuambia, naitwa Navigator Chinduli na hii ni Malenga Wetu TV na nitakuwa live humo ndani. Like hapo, comment, share. Subscribe ili tuwe wengi zaidi. Kwa tuingie ndani. Hapa ni ndani kama unavyoweza kuona mambo yameanza kutaraddad, mashallah. Nadhani unajionea mwenyewe. Jambo limedhaminiwa na Asas Shop with Odnes Ibn Batuta, Jambo, Tanzania Muslim Emerging Youth Award TAMEYA. Mambo ni mazuri, mambo ni mazuri. Cha msingi subscribe, like, comment na share ili tuweze kuwa wengi zaidi. Sawa. Tukishuhudia registration inaendelea. Na huu ni upande wa kuswalia, tutakuwa tunaswalia huku. Nitakutembeza uweze kuona. Na ukumbi huu ni free wifi kabisa kutoka Tigo. Kuja nijisajili hapo. Event yetu leo itafanyika hapa Selous Hall, hall kubwa kabisa hii. Itafanyikia hapo. Twende tukaone yepi yatajiri humo ndani katika siku hii ya tuzo.
Ngoja tuingie ndani tuweze kuona
Mungu atukapendeza ibada hizo na tumuombe Mwenyezi Mungu atukubalie ibada hizo.
view ya ndani ipoje ukumbi huu.
Tukirejea inshallah tutakuwa tunaanza shughuli yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Huu ndio ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Mwalimu Nyerere kama unavyoweza kuona kwa ndani. Unavutia kwa kweli. Naam, na wageni washaanza kuingia sasa hivi ni muda wa sala. Tunaelekea kuswali. Baada ya hapo tutaendelea na ratiba zingine. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare.
Mwana kule na pata mmoja wa kiajabu
Ukumbi unapendeza, ni una hadhi ya kuitwa ukumbi wa kimataifa kama unavyoweza kujionea. La msingi tu usibanduke, kaa nami mpaka mwisho tuweze kuona nini litajiri katika hafla hii ya ugawaji na kuwatambua vijana waliofanya vizuri katika vijana wa Kiislamu, tuzo hizi za Tanzania Muslim Emerging Youth Award TAMEYA. Ngoja nikuoneshe mandhari ipoje ya ukumbi huu. Unaweza ukajionea mwenyewe jinsi gani unaonekana. Unapendeza kabisa. Ni ukumbi wa kimataifa kabisa, na leo ndo tuna jambo letu hapa la kutambua vijana wa Kiislamu waliofanya vizuri zaidi ya katika jamii. Karibu sana, karibuni sana. Kama unavyoweza kuona stage imepambwa vizuri, wadhamini wapo wa kutosha. Usisahau tu tutakuwa live baadaye kupitia chaneli yetu hii. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare.
Zawadi ya mtu wa kwanza ni PGS Security. The representative of PGS Security, tafadhali kama yupo jirani. Lakini wakati huo huo Zaki General wajiandae, alafu atajiandaa Ibn Batuta. Kwa
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mshindi wetu wa Outstanding Quran Educator Award is Kasim Mrisho Idi.
Tunaruhusiwa kuwapigia makofi. Takbir.
Kasim Mrisho Idi.
Kasim Mrisho Idi ni mshiriki, the winner wa TAMEA 2024 Outstanding Quran Educator. Kasim Mrisho Idi. Takbir. Makofi tafadhali, makofi tafadhali. Pokea zawadi yako. Hunter, sijakuona. Zaki kumbe upo. Naam, asante sana. Zaki General, representative wa Zaki General. Sponsor wetu tafadhali, take your seat. Representative wa Zaki General. Naona nominees wameshaanza kupata ile kimuhemue, inaitwa hivyo eh?
Omar Juma Kidwanga.
Omari Juma Kidwanga. Takbir. Huyo katika screen tafadhali. Madam. Zaki General. Zaki General. Zaki General. Tafadhali unaweza kusimama tu pale pembeni upande huo wa Sheikh. Hapa mwanzo. Hapo hapo. Sogea kidogo. Sogea kidogo. Unaweza kusogea kidogo kwa madam. Hivi Sheikh Walid uliacha kula kutafuna watu? Maana madam kidogo anakuogopa. Makofi tafadhali. Omari Juma Kidwanga ndio Islamic Finance Award anaichukua yeye. Asante sana our sponsor. Lakini sponsor wetu mwingine anayekuja juu ya jukwaa ni Ibni Batuta, representative, oh, ni mkurugenzi wetu Sheikh Abdul Rahim wa Ibn Batuta, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mshindi wetu ni Omar Bajun. Mshindi ni Omar Bajun. Na award yake ni ya Inspiring Special Ability Award. Omar Bajun.
Omar Bajun. Naam, shukran sana, shukran sana. Asante sana. Kuna jina moja hapa, atanisamehe sponsor wetu kama nitali tamka makosa. Unajua tena Wadigo tukishatoka Tanga tukija Dar es Salaam tushakulishwa vitu vya Dar es Salaam tunasahau Kiswahili. Lakini anaitwa Odenis. Nasikia ile ni jina la Kiportugili, si Portuguese limechanganywa na Kiingereza. Lakini they are doing a very brilliant job katika delivery services. Tafadhali sponsor apande juu ya jukwaa, representative wa kampuni hii.
Ajiandae sponsor wetu Alpha Pro.
Assalamu alaikum. Na mshindi wetu ni Ibrahim Omar Muhammad.
Community Impact and Leadership. Community Impact and Leadership, mshindi wetu ni Ibrahim Omar Mohamed. Ibrahim Omar Mohamed, tafadhali panda juu ya jukwaa. Naam, shukran sana. Takbir.
Allah.
Tumebakiza mbili, lakini napata taarifa huku kwamba nominees wote msiondoke. Hawa ni winners, lakini tuna second runners up na third runners up, sio Shukri eh? Kwa hiyo tuendelee kubakia hapo, bado zawadi zinaendelea kutolewa baada ya swala. Umi Salama Travel ndio sponsor wetu, tunamuomba pande juu ya jukwaa kwa ajili ya kuja kumpatia mshindi wetu katika category ya Technology and Innovation Awards.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibrahim Omari Hassan.
Ibrahim Omari Hussein ndio mshindi katika award ya Technology and Innovation. Asante sana Ibrahim, na Allah kuendelee kukulinda na kuongoza. Karibu sana Ibrahim. Naam, asante sana. Representative wa Alpha Pro bado hajapanda. Representative wa Alpha Pro, shukran. Alpha Pro ana represent award kwa category ya Mass Communication and Journalism Award.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mshindi wetu ni Halima Shebuge.
Madam Halima Shebuge. Najua nyumbani kuna watu tayari huko washaanza kushangilia, maanake wanapendezwa sana na utangazaji wa Madam Halima Shebuge katika Mass Communication and Journalism Award first winner.
Ishavuja tayari.
Atampatia tu makofi tafadhali. Takbir. Takbir. Asante sana. Ya mwisho katika hawa washindi wetu saba wa kwanza italetwa kwenu Na mdhamini wetu Tasmi Dessert and Cafe ambaye CEO wake na founder tuko naye, unamwona anapanda juu na akishuka chini hapa, kando kwa ni mdhamini, lakini pia ni mmoja katika wanaTAMEA. Brother Saleh Amir, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Na mshindi wetu wa Entrepreneurship and Business Awards, Aza Suleiman Hamis.
Takbir.
Wow.
Aza Suleiman Hamis. Aza Suleiman Hamis. Yupo Aza?
Ilikuja
Namwomba mwenyekiti Ruweida wa TAMEA, mwenyekiti Ruweida wa TAMEA aje kumpokelea tafadhali, kama yupo jirani. Mpigieni mwenyekiti wangu makofi tafadhali. Wanawake mnaweza mwezi? Munaweza mwezi? Munaweza sana. Makofi tafadhali. Asante sana. Na kufikia hapo tumefika tamati ya wale washindi wetu saba kama alivyotaja Profesa Ikmani wa mwanzo. Kwa hiyo viongozi wangu tafadhali, pamoja na sponsor, tunawaomba mrudi katika viti vyenu, lakini pia ndio mwanzo wa maandalizi ya swala ya magharibi. Tunawaomba sana, tunajua mko na tight schedule, lakini baada ya swala mubashara tu turudi ndani ya holi tumalize mengine.